WaksTikiTaka na Shatta Bway na QTee.
Macintosh aka Peter Tosh alizaliwa 19th October 1944, a day like today, only a very few many years ago, at a few many.
Lazy years zimetuchanga, zime nice man.
Zime nice. Unajua ukitaja Peter Tosh, you know what comes in mind.
Yes, I know.
Okay, exactly.
I legalize it, yeah man.
Yeah man. Sasa wale anyway, Peter Tosh kugrow yake kukutana na alianza kuimba, alijifundisha kupiga gitaa.
See that.
Sawa sawa. And he was an only son by the way, Peter Tosh alizaliwa. Alafu akalelewa na auntie yake. Sasa Peter Tosh siku moja alipata gamsia akipiga gitaa. Huyo mzee akapiga ngoma akapiga ngoma, alafu akaishia akaacha Peter Tosh na gitaa. Huyo mzee kurudi, Peter Tosh akaanza kupiga gitaa ile ngoma mzee akawa anapiga. Huyo mzee akamuuliza, "Oya, nani amekufundisha kupiga gitaa sasa imeenda tu?" Huyo mzee Peter Tosh akamwambia, "Ni wewe ulinifundisha. Unaona vile ulikuwa unacheza, nilikuwa na master tu, nilikuwa na master." Watu wakajua huyu kijana ako na talent. Fast forward, Peter Tosh akakuja kukutana na nani? Robert Nesta Marley, aka Brother Robbie, aka White Boy, aka Bob Marley.
Shida tu.
Sawa sawa. Hizo zote zilikuwa ma nickname za Bob. Bado Tuff Gong ni nickname ya Bob Marley. Sawa sawa. Wakapatana Kingston, Jamaica, pale Trench Town, Bob Marley, Peter Tosh, Bunny Wailer. Okay? Kulikuwa na wengine wawili, boy mmoja na dem mwingine, lakini waliacha kuimba, so tutawataja. Wakaform band inaitwa The Wailing Wailers. Reason ya kujiita Wailing Wailers ilikuwa moja, walisema hao huko Trench Town kulikuwa na shida sana, ilikuwa inafika saa 9 usiku watu wanaamka wanaanza kupiga nduru sababu ya njaa, mnaanza kuimba msahau, asubuhi ifike mtafute food mkule. So wakaanza kujiita Wailing Wailers for that reason. Wakakuja siku moja wakapatana na jamaa anaitwa Chris Blackwell, akawaproducia pale Island Records, akawaproducia album yao ya kwanza ilikuwa inaitwa Catch a Fire. Sasa hiyo ndio iliwamake wakakuwa big things. Wakaendelea kukua big things hivyo ikafika point Peter Tosh akafeel huyu Chris Blackwell anaweka Bob Marley mbele yangu sana kuimba. So what I will do, mimi nitaimba kivyangu. Akaondokea band, akaanza kuimba kama individual pia. Bunny Wailer akasema the same, nyinyi hamnibebi vizuri, akaondokea. Hivyo ndo sasa original Wailers ikasplit. Si ndio? Sasa ikabaki Bob Marley anaimba na band inaitwa Bob Marley and the Wailers. Watu wengine tofauti, naye Peter Tosh akaanza band yake, Bunny Wailer the same. Si ndio?
Yes, I.
Bunny Wailer in his music to date yuko, in fact anaendelea poa, kuna time alikuwa usina stroke, you get? Watu wakaanza kusema amededi, bado hajadedi. Peter Tosh mziki yake akaamua, mimi nitakuwa na chant system day in day out and I will fight for the legalization of this thing called marijuana.
Mamoshi government.
Pandi corner. I will be the president of the Mamoshi government.
Yes, I.
So Peter Tosh akaanza yeye kuimbaga kuhusu ubombo clat, akaitaga system badala ya system, what was happening in the society, si ndio? Na mziki yake mingi ukisikiliza ni revolution music, na pia anaambia watu legalize the thing. Kama kuna time alipanda stage akaseti kindukulu mbele ya government, walikuwa wanapiga One Love concert, sawa sawa, pale Jamaica walikuwa wanapiga One Love concert. Peter Tosh kupanda stage, badala ya kuimba kwanza akaanza kuchant government, kumaliza kuwa chant akawasha kindukulu, akawaambia legalize this thing. A few days later government ikamshika, walimuvunja, walimupiga marungu.
Na bado aliendelea tu.
Ilibidi anyoe dread kwanza.
Yeah man.
Ilibidi anyoe dread juu ya nini? Vile alikuwa mpigwa marungu.
Marungu.
Anyway, sasa sad part ya Peter Tosh kumadwa iko hivi. Peter Tosh alimadangwa na best yake. Best yake alikuwa aitwa Lepo. Huyu msee alikuwa amefungwa jela. Vile alitoka jela, Peter Tosh akakuja akamchukua, akamwambia acha nikusaidie. One day Peter Tosh akipiga tu mariazo ndio anataka kurudi kwa industry kuimba tena. Ule Lepo akamna mabeste zake ukiwa na magani. Ati ni aje? Tupe do wewe, tupe do. Peter Tosh anamwambia basi twende kwa bank niwachukulie do. Ati hapana, uko na do, si tunaenda kupiga concert ushalipwa, tupe do. Wakibishana, Lepo akashoot Peter Tosh kichwa. Na wakashoot bogi yake yenye ilikuwa hapo pia akapigwa marisasi.
Marisasi.
Peter Tosh kufikishwa hosi, watu wakaambiwa amededi.
Yeah man.
Sawa sawa. Anyway, pia Lepo mwenyewe alishikagwa na akafungwa. In fact, trial yake ilitake 12 minutes.
Akafungwa.
Kila kitu, kesi kusikilizwa na kujajiwa na everything, 12 minutes.
Teke teke tu.
Akafungwa. Anyway, tukizidi tutawapatia saa quotes za Peter Tosh, vitu alifanyaga 1 2 1 2 na urebel yake.
Yes, I.
Kuna siku alichukua truck lori akaigongesha ndani ya super, akamwambia wase kujeni mchukue food.
Yeah man, hivyo ndo tunazidi kusema Shatta. Acha nikwambie, unacheki last week tulikuwa tunaongelea story ya nani tukisema, oh, ilikuwa teaching eh?
Yeah man.
Tukisema the people around your circle, fake friends.
Yes.
Tunazidi tukisema legends wengi wenye wamedai ni mabeste wao. Either beste yako mtu ako kwa circle yako, ama girlfriend yako, ama wife yako, ama producer wako. Yani kuna tu, wacha nikwambie, kwa hiyo tu circle ya 5 ama 6 ama 7, kuna tu mtu mmoja hapo kutakiagi mema. Vitu zako zikienda fiti, ako tu hapo anakanyagia.
Look at the people that don't clap when you're winning. Pelekwa na Riang.
Ital thing.
Yes, sir.
Alafu kitu moja lazima tuambie wa Kenya, kama country nyingine inafanyikaga mpaka Kenya iache kufanyika. Kuna watu compare Bob Marley na Peter Tosh. Stop doing that thing. Ati kama unapenda Peter Tosh huwezi penda Bob, na kama unapenda Bob huwezi penda Peter Tosh. Hawa watu penda message yao. Stop comparing the two. These are great people.
It's reggae music. Yeah, man.
They sang about love, about unity, about peace. Love their music and stop comparisons.